Vituo vya kupigia kura katika eneo bunge la Kangema vilichelewa kufunguliwa baada ya pande tofauti kudai kuwa kulikuwa na tatizo la sajili wapiga kura kabla ya sajili za tume ya IEBC, hasa zile zilizotumiwa wakati wa kura ya maamuzi mwaka 2010 kutumika. Lakini baadaye shughuli iliendelea bila tashwishi, huku wapiga kura wakijitokeza kwa wingi baada ya saa 3:30 kura zilipoanza kupigwa. Kwa sasa tayari masanduku ya kura yashawasili katika jumba la County Hall katika mji wa Murang'a, ambapo hesabu ya kura inaendelea. Waliokuwa kinyang'anyironi ni Ann Kirima, Muturi Kigano, Mwangi Githiga, Tyrus Ngahu, Simon Kamau, Samuel Gatitu na Andrew Kamenju. Na hali haikuwa tofauti katika eneo bunge la Kajiado Kaskazini kulikoshuhudiwa mvutano kati ya pande za Francis Parsimei Gitau na Moses Ole Sakuda hapo jana. Idadi ya wapiga kura ilikuwa ndogo mno katika vituo vingi vya upigaji kura, lakini hakukushuhudiwa vurumai yoyote. Mama huyu mwenye umri wa miaka 88 akiwa miongoni mwa waliodhihirisha haki yao ya kidemokrasia hapa katika shule ya msingi ya Kimuka. Kwa sasa kura hizo zinahesabiwa katika Bounty Hotel mjini Ngong. Katika eneo bunge la Ndhiwa, shughuli kama hii ilikuwa ikiendelea pia kupitia chama cha TNA. Wapinzani walikuwa ni Rosemary Rumo, Mesha Kodundo na Odhiambo Okoth. Chama cha TNA kimesema shughuli hii itakuwa wazi. Watakaochaguliwa hii leo hapa Kajiado Kaskazini na Kangema watakuwa wamefaulu tu mtihani wa kwanza. Mtihani wa pili itakuwa ni kwao kumenyana na fahali wa vyama vingine tarehe 17 mwezi ujao. Andas Ihachi, Citizen Nipashe, Ngong, Kajiado.